Nachotaka niongeze, unaona michuano hii. Hii michuano ndo ya Chama hii. Yaani michuano ndo ya Chama hii. Yaani Chama
Kwamba leo yani Yanga wote matumaini yenu ni kwa Chama.
Yaani Chama.
Maana asipocheza Chama hamna matumaini mengine.
Chama yeye anapokea pasi. Chama anapokea pasi. Ashajua niipeleke wapi. Unaona mechi ya Zaidi na Mongo ile. Ile pasi atakuwa mpe Dube. Lakini kuangalia Pacome
Ile Dube amepita mbele. Kaoverlap amwambia bwana nipe.
Mwingine atakuwa Yeah, lakini
Lakini sasa lose confidence yule. Labda alijaribu kuangalia halmashauri ya ubongo wake kwamba nikimpa Dube hapa atajikwaa tena. Maana pasi kama zile Messi mechi ya Al Hilal alipewa zile.
Na ndio maana nakwambia pasi za mwisho zina watu. Yeye aliangalia hapa hapa kati ya Dube na Pacome nani sehemu yupo kwa sahihi.
Kwenye maamuzi sahihi.
Chuma kaipeleka kushoto. Umeona goli lilofungwa lile.
Lakini Pacome alikuwa mbali sana.
Alikuwa mbali sasa Sashajua Wale ni maplatinum wale maana ni mapacha wanajuana.
Dube kule pembeni. Mapacha wapi Jofu? Wakati pale kulikuwa kuna defender mmoja ambaye alikuwa mbali kwamba hata ungepigia pasi pale yule Dube kama na confidence kwa nyakati zile tunamzungumzia yupo kwetu sisi Azam. Yule pale alikuwa anafunga.
Achana na Dube. Yaani hiyo msifu aliyepiga pasi sio Dube.
Sio Dube wa saizi.
Unaweza ukampa hata unaweza ukampa ndani ya 18 mtu akashindwa goli. Msifu aliyepiga ile pasi aliona wapi na alijua kabisa inaenda kuwa goli. Na ndio maana baada ya kufunga goli Pacome amemfuata Chama na akamwambia baba, Yeah.
Nashukuru sana. Kazi ni kubwa sana.
Nimeiona.
Okay, anyway, sisi tunaenda break hapa, tarejea dakika chache zinazofuata. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Kipenga Xtra ambayo ipo live kupitia EastAfricaRadio, lakini pia tupo live EATV wakati huu. Timu nzima iko hapa, mashabiki wa Yanga pia wapo, matumaini ni makubwa sana na kocha wao Sir Ramovic anasema bwana watacheza kwa nguvu, kwa kasi na wanaohakika kwamba watashinda game hiyo. Yanga pia of course leo tunaamka tumekutana na taarifa ambayo inahusiana pia na issue nzima ya kocha wa viungo yule wa awali yuko wapi? Tetesi nilizonazo nimemwacha.
Tumemwacha.
Twende break, tarudi hapa bwana.
94.7
4.7 Nairobi.
EastAfricaRadio. EastAfricaRadio, Nairobi. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Wewe Mr. Thomas Babu, yaani umekaa mfuko wa bure hapo babu. Mimi nataka unitegeshe station ya kueleweka babu, mimi nataka nisikilize ngoma ya.
Kuna station moja hainaga mawimbi, hiyo ninapita babu, ka train inapita kwa nje yake.
Jani. Station gani hiyo?
Ni EastAfricaRadio babu.
EastAfricaRadio.
Wewe Jani, sinaambia inasikika East Africa nzima wewe.
Wewe kila kona ya jamii wanaipata hapo.
Wewe sikiza Thomas bwana.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Tunarudi. Tunakukaribisha kuwa sehemu ya Mamalishe 2024 kwa kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi kupitia 0787 633 313. Mamalishe 2024. Bila wewe hatutoboi.
Oya, huku ni bonge la vibe. Chimbo la vijana ni vibe. Watu wangu wana bonge la vibe. Tunaliamsha na vibe, yani bonge la vibe. Vibe iko full, vibe iko fresh. Vibe kila kona, wanangu no stress. Vibe ni kijanja, chimbo la vijana. Vodacom bwana, huku vibe limetisha. Tena ile kabisa, kabisa. Sio vibe la kupita. Oya, vibe ni maisha, maisha. Oya, huku ni bonge la
Oh yeah, Vibe ndio platform ya vijana kutoka Vodacom. Mtu ni connection bwana, na ukiwa na connection la Vibe basi life iko full kinoma. Kama wewe una miaka chini ya 28, jiunge na Vibe leo na ufurahie bando za kinyama, ofa na vifaa janja na maunyama mengine mengi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kujiunga. Mtu ni connection, Vibe ni balaa.
Vodacom, pamoja tunaweza.
Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa.
Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbungi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye gridi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Tuliwajaza wala safari wakatoka juu juu. Mahela kibao. Rastafari acheze Yanga kweli? Yaani Yanga
Bila kusahau uchambuzi wa wafalme wa michezo ndani ya viwanja vya mbele.
Max Verstappen for the first time ever Is champion of the world.
Kwa taarifa na uchambuzi wote wa michezo, usikose kusikiliza Kipenga kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 1 usiku mpaka 3 kamili usiku ndani ya EastAfricaRadio.
We got the DJs. You're listening to Mackay.
DJ Mackay.
Allah. Allah. Allah.
DJ Mackay.
Wicked. DJ Mackay.
You're listening to DJ Mackay. EastAfricaRadio. DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio. All hits.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
The feeling of good.
East Africa Radio. Together tunawakilisha.
Yes, Kipenga Xtra ya EastAfricaRadio na EATV. Wakati huu tupo live kutokea Mikocheni jijini Dar es Salaam, Disemba 7, 2024. Shughuli ni moja tu ambayo inaendelea kwa wakati huu hapa, wananchi Young Africans ugenini saa 4 kamili usiku. Kesho mnyama Simba saa 1 kamili mapema kabisa. Kishafika saa 4 tutajua Jumatatu tunaamka vipi, maana kuna wakati mwingine lazima utafute cha kuongea kuanzia weekend. Sasa Jumatatu
Ukishamnyoa mtu na maana ukiamka Jumatatu yani wewe unatafuta supu iko wapi nzito.
Sasa nikukumbushe tu kwamba wakati EPL leo itokee ikiendelea, dirisha la usajili la EA Radio Fantasy League 2024-25 limefungwa rasmi. Wakati huu hapa ambacho kinachofanyika ni kuendelea kuweza kupanga kikosi chako kila of course kila wiki uanze kushindana na mameneja zaidi ya 15,500 kuweza kuwania zile zawadi za mwisho wa mwezi na mwisho wa msimu. Na jambo la msingi ambalo unastahili kuweza kufahamu ni kwamba tuna washindi sita. Katika washindi sita, mshindi wa kwanza, wa pili na watatu wataondoka na shilingi 100,000 kila mmoja.
Ndio. Yeah. Ndio.
Alafu mshindi wa 4, wa 5 na wa 6 50,000 50,000 kila mmoja.
Yeah.
Panga kikosi chako wakati huu hapa kutembelea tovuti ya www.fantasy.premierleague.com. EA Radio Fantasy League 2024-25, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yeah, Radio Fantasy League ni ligi ya kitajiri sisi tunaita.
Abogasti.
Kila mwezi bana unapata kibunda.
Kibunda. Na juzi niona mpo
Hauishii tu kufurahisha akili, lakini pia unajua mpira wa miguu vizuri kwa sababu utapanga timu, utawania matokeo.
Ndio.
Yaani kama Said Ramovic leo anapopambana na kabla ya mechi ya Liverpool na Everton, Merseyside Derby, kabla ya Man City dhidi ya Crystal Palace na mechi zinginezo, ni lazima uupdate kikosi chako tena kwa kufuatilia na kwa kupangilia kabisa kwamba Cole Palmer yuko form, inabidi nimpe juu pale.
Na Everton. Yes. Ndio. Yes. Juva.
Huku Trent Alexander-Arnold kuna muda anakalia benchi ya huyu nisiende naye, ili hesabu zako mwisho wa siku zikupe namba na mwisho wa siku ushinde.
Yes. Ndio.
Na bahati nzuri mmoja ya washindi wa EA Radio Fantasy League huwa anaingia mpaka kwenye top 10. Kuna mwezi wa kwanza wa Premier League nadhani alikuwa kwenye top 3 ya over.
Top 3. Ah, okay. Ile ya jumla, ile ya dunia nzima.
Yani dunia nzima, yes.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani watu wanafuatilia mpira wa miguu, lakini pia mwisho wa siku wananufaika na zawadi ambazo zinatolewa kama hivyo, sio mtu anakula jiwe jiwe.
Tukio la mwisho ile la juzi TTG Lounge pale.
Yes, juzi tulikuwa TTG Lounge pale kukabidhi zawadi za mwezi Oktoba.
Oktoba, yes.
Yes, na hivi sasa maandalizi ya kukabidhi za mwezi wa 11 zinaendelea, ambapo hapa katikati hapa watu watakula vibunda kwa ajili ya kufunga mwaka kinyamwezi kabisa, unakuwa na kibunda cha sikukuu.
Yeah. Okay. Anyway, Abogasti, kiufundi sasa nije kwako kabla sijarudi kwa wajomba baadaye tuguse mnyama Simba.
Yeah. Yes. Yes.
Mwananchi Young Africans leo ipo ugenini dhidi ya MC Alger.
Yeah.
Timu za wenzetu hizi mara nyingi zinacheza objective game.
Yeah.
Hazichezi ule mpira ambao ana show game nini. Anatafuta zaidi nini?
Yes.
Matokeo.
Yeah.
Ramovic yupo away. Tunaweza tukashuhudia game ambayo ikawa ngumu zaidi kwa Sead Ramovic, na je, akipoteza leo au akipata matokeo ambayo ni against na watu ambavyo wanatarajia, kitakuwa ni kipimo sahihi kujua ni ana uwezo kiasi gani ama ana deserve kujifundisha Yanga ama astahili, kutokana na records ambazo watu wengi wanamtizama kwamba for the first time ndo anaingia kwenye hii michuano, hana record yoyote ile.
Yeah.
Yeah, kwangu kumhukumu baada ya mechi ya leo, hata kama matokeo hayatakuwa ya ushindi, Kwangu sio sahihi kwa sababu bado anaingiza vitu kwenye timu.
Haitakuwa sahihi.
Licha ya kwamba ni timu ambayo ilikuwa kamili, lakini kuna matamanio ya mwalimu ya kifalsafa, matamanio ya mwalimu kuona mchezaji anaofa kitu cha ziada. Kwa hiyo anaweza akamjaribu kwenye position mpya au anaweza akamjaribu kwenye majukumu mapya tu, kwamba wewe leo ukae kwenye eneo fulani hivi, kama ambavyo tuliona Max alivyokuwa anatumika na Gamondi kwenye maeneo tofauti tofauti kuhakikisha timu ina flow. Kuna alikuwa anatumika kama mtu mwenye energy kwenye timu kwamba pale mambo yanapokuwa magumu upande fulani hivi utamuona Max anaegemea kwenye ile eneo ili kupush timu iwe salama na ipush kwenda mbele. Kwa hiyo hizo huwa ni mbinu za mwalimu kadi anavyokaa na wachezaji. Sasa bado ni mapema sana kusema amesha master kwa wachezaji wote, aanze kuimplement vitu vidogo vidogo hivyo, though timu kamili tayari ilikuwepo. Kwangu mimi nachokitazama leo Brain kuelekea kwenye mchezo dhidi ya MS Alger ni namna ambavyo mwalimu nitamhukumu kwenye eneo la atakavyoziba magap nyuma. Yaani kabla ya kushinda mchezo hautakiwi kufungwa. Na kwenye mechi ya ligi ya mabingwa ni mechi ya kutafuta pointi 3 kwenye group stage. Ni mechi ambayo pointi 3 zinamata. Kwa hiyo mpinzani wako anaweza akaja kwenye mbinu ya kutafuta goli la mapema. Yeye yuko home, wewe anaamini uko away, anaweza akaja kwa kukupress haraka haraka ili atafute goli la mapema. Je, mwalimu Ramovic atakuja na mbinu sahihi za kuziba eneo lake la nyuma kuliko kutegemea Dickson Job na Ibrabaka kuwa mabeki imara kwamba wanaweza wakakabiliana na mapungufu yatakayosababishwa na eneo la katikati ya uwanja ama yatakayosababishwa na mabeki wa pembeni watakapokuwa wame overlap.
Kwenye mbavu mle pembeni.
No, nataka nione mabeki wa pembeni namna atakavyowapa task za kubalance uwanja wanavyokwenda na wanavyobaki kuzuia dhidi ya timu ambazo tunajua zinatumia counter attack. MS Alger kiangalia facts zinakwambia kwenye magoli yao nane ambao wamefunga kwenye ligi ni kama nusu ya magoli yametokana na counter attack. Maana yake ni eneo ambalo unatakiwa wewe kwanza ufunge milango kabla ya wewe kwenda kushambulia.
Na counter, yes.
Na imani akitengeneza kitu imara nyuma na kwenye transition ya katikati ya kwenda kushambulia ili kubalance. Wakati ambao Duke Abuya amekwenda kushambulia, ni lazima Mudathir atengeneze balance ya eneo la katikati ama ya upande, atrack haraka sana kama je, Shadrack Boka kama atakuwepo ameenda kushambulia, mimi niegemee upande wa kushoto kama kiungo ama niegemee upande wa kulia, yao yao ame overlap, nibaki upande wa kulia ili mabeki wa katikati waweze kubalance kwamba mmoja anakuwa katikati, mmoja anakuwa amesogea kwa juu kidogo kuhakikisha uwanja una balance, ambayo ni matatizo hivi karibuni.
Disorganize, eh?
Yes, hivi karibuni tumeyaona yakiwaadhibu.
Mechi ya Al Hilal Omdurman.
Yes, na hata mechi ya Tabora tuliona hivyo hivyo waliadhibiwa kwa njia hizo.
Ya Tabora.
Hata Namungo pia walipata magepu ya eneo, hawakuzitumia nafasi kama mbili hivi.
Hawakuwa katili tu ya Kabunda niliona nafasi.
Yes, hawakuwa clinical kuzitumia. Kwa hiyo kwenye mechi clinical kama hii ya ligi ya mabingwa, mtu ambaye ametoka kupata sare ugenini anaweza akafukuzia pointi 3 kwenye dakika za kwanza kabisa, dakika 15 za kwanza, akiwa na mbinu sahihi za kuzuia, and then the rest awaachie kina Pacome, kina Azizi, kina Chama, atakayemwanzisha yoyote eneo la mbele. Mimi sina wasiwasi kwamba mechi ya ligi ya mabingwa kuna muda utaindozi ufundi, lakini uwezo wa mchezaji binafsi ndo huwa unamata zaidi kwenye nyakati kama hizi. Hata kwa timu kubwa huwa hazishindi kwa sababu tu ni Mamelodi amecheza mpira mzuri, aliwahi kuadhibiwa na Wydad wakati ambao yeye alikuwa favorite. Mamelodi kwamba ni timu nzuri inacheza beautiful game, lakini je, hii ni knockout stage.
Ndio.
Unapanga vipi mbinu ya mchezo mmoja tu kuweza kushinda? Kilikuwa kinawashinda hicho kitu Mamelodi licha kuwa na timu nzuri miaka ya hivi karibuni, lakini wakikutana na Wydad, wakikutana na Al Ahly, mara nyingi walikuwa wakitolewa kwa mifumo hiyo kwamba kuna muda tunahitaji mchezaji mmoja tu bora amue, hususan eneo la mbele pale. Kwa hiyo mi uwepo wa Chama, uwepo wa Pacome, uwepo wa Aziz Ki wakisaidiwa na kina Mudathir na yeyote kati ya striker atakayechaguliwa, akichagua anze na Mzize, it's okay. Akianza na Dube, it's okay. Lakini Msonda amekuwa na form nzuri, ila Msonda licha ya kuwa na form nzuri hakugarantii magoli mengi pia.
Hiyo ni shida ya kwake.
Yes, anaweza kawa na, kwa sababu ana energy, ni mchezaji mwenye energy ya kutosha, anaweza kawa na mishemishe mingi eneo la juu. Kwa hiyo Dube amepoteza confidence, of course ni riski sana kwenda naye. Unaweza ukaenda na Msonda alafu Chama akiwa kwenye ubora, Pacome akiwa kwenye ubora, Azizi anaweza kukusaidia kwenye mechi kama hizi wao kuscore, wakati ambao Msonda anawatawanya mabeki wakati na kuwanyima ile comfortability.
Inaweza
Kwa hiyo naiona mechi aifunge nyuma, asivuje, alafu the rest awaachie wale viungo wa juu, wataamua matokeo.
Jana Yanga of course wamemtangaza kocha wa fitness na huyo ni Adnan Berovic, raia wa Bosnia and Herzegovina, na ikiwa ni maamuzi ya chief coach Sir Ramovic. Na ametajwa hapa mtu mmoja anaitwa Prince Dube. Dube ndo ambaye ana changamoto kubwa zaidi hasa kwenye finishing. Inaonekana akapoteza ile hali ya kujiamini na mengineyo. Lakini kocha wa zamani wa Young Africans na katibu mkuu Charles Boniface Mkwasa Master ambaye alipata nafasi ya kuifundisha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, lakini pia ikiwepo Ruvu Shooting, yameweka wazi kwamba anaungana pia na kocha, lakini kitu gani ambacho inabidi ukifanye mchezaji kipindi hiki ambacho umelose confidence ama ile hali ya kujiamini? Yuko hapa.
Mwalimu kata ameanza mechi akasema kabisa kwamba fitness level ya wachezaji wake iko chini. Pole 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 unaingiza fitness level kwa wachezaji, baada ya mechi 3 4 amekaa nao wiki moja, wiki siku 10, wanakuwa normal tu wachezaji. Kuna kitu sisi tunakisema kitu kinaitwa saikolojia. Sasa saikolojia inakwenda sambamba na discipline. Mchezaji unatakiwa ujifanye assessment mwenyewe unapofanya mazoezi, unapopata mechi. Sasa unatokaje kwenye mchezo? Inawezekana hakuwa na perform vizuri na ziko sababu nyingi ambazo zinaweza kumfanya kaa flop. Ingine inaweza kuwa hata kwenye mazoezi hachezi kwa nguvu sana kuonyesha kwamba nani ya kutaka kucheza. Na ukipewa nafasi mwalimu hawezi kumpanga mtu mzembe hata kama ana jina zuri. Atataka mwalimu mchezaji acheze ambaye analeta mafanikio. Sasa akikosa na yeye akiwa anafikiria kwamba nimekosa, manake atakuwa anawaza, akiwa na mawazo kama yale anacheza 50-50 hawezi kuperform. Sasa kinachotakiwa ni kwamba kwanza psychologically awezeshwe ile style of living, yani maisha yake anaishi vipi kwanza, aangalie ile. Je, is he comfortable anavyoishi, yuko comfortable na maisha yake, social life yake ikoje, pengine mtu anapenda kujirusha au kama vipi. Ukichelewa kulala pia unaweza ukaharibu performance. Kukujenga ni kwamba lazima upate mtu wa kuelimisha, kurekebisha ile style of living yako. Yani ziko factors nyingi ambazo zinafanya mtu anakuwa flop. Na kurudi kwenye performance yako ni sasa wewe mwenyewe kujipa confidence, kama kufanya hard training, kufanya extra drills zile na kusikiliza kitu gani cha kufanya na urekebishe makosa ambayo umefanya, kwa sababu ukipata nafasi ya kucheza sema this is the only time let me show, unaonyesha. Lakini kama unakuwa unalizika, maana yake unakosa, ukikosa si ndo yale yale tena, basi matokeo yake sasa unakuwa down na uwezo ukapiki.
Yes, huyu ni kocha wa zamani wa Young Africans, lakini pia Sheikh kuhudumu kwenye nafasi ya kiutendaji akiwa katibu mkuu Charles Boniface Mkwasa Master. Hofu ni ile ile ambayo wananchi walikuwa wakilalamika nayo, issue nzima ya fitness. Huyu kocha amemtangaza bwana mpya kabisa. Una imani bwana Movic?
Tunaendeleza kile marekebisho yetu ambayo tulikuwa nayo. Tunamsupport mwalimu wetu Ramovic kwa sababu unajua wazungu wakija wadanganyi.
Wadanganyi.
Jambo lolote likienda vibaya ukimleta tu mzungu anafanya assessment zake atakwambia anahitaji.
Taibi bwana ameachwa, yuko Bongo.
Yes, yuko Bongo na sio kama bado tuko naye.
Yuko Bongo. Unaangalia utaratibu wa kuachana naye.
Sasa hivi tuna makocha wawili wa fitness.
Maana utambulisho umeonekana kwamba amekuja kuongeza nguvu.
Kuongeza nguvu. Yes.
Lakini watu wanaangalia namna ya kuweza kuterminate contract. Huyu ilikuwa nani? Ilikuwa pendekezo la nani? La Gamondi. Kwa Gamondi. Wakati alikuja kuchukua nafasi ya Manywele. Huyu naye alikuja pendekezo la nani?
Kaja na labda pengine la kocha.
Sidi Ramovic.
Lakini all in all wa kiutendaji watajua wenyewe. Lakini sisi kama mashabiki tunafurahi sana kuona wataalamu wanazidi kuongezeka katika benchi letu la ufundi kwa sababu tunaenda kupika kitu ambacho kitakuwa ni kizuri.
Watajua kuongezeka. Mimi ambacho naweza nikawasifia Yanga ni kwamba mnampa uhuru kocha ili akija kuhukumiwa ahukumiwe. Bwana unataka msaidizi ndio huyu hapa.
Tunaongozwa na rais wa mpira Engineer Hersi Said, ndugu yangu.
Unataka na mtu wa msosi?
Yaani chochote anachokihitaji na mwenyewe anakuambia nataka timu yangu wachezaji wawe na fitness waweze kukimbizana na upepo. Sasa lazima utengeneze watu ambao ni wazuri. Ukimwangalia huyu mwalimu ni mwalimu ambaye ni mkubwa kwenye timu ya taifa ya Uturuki, alishaenda kutoa mafunzo yake ya fitness, lakini amepita sehemu nyingi. Kwa hiyo naamini sisi kama Dar es Salaam Young Africans tumepata mtu ambaye anaenda kutuvusha pale ambapo tumetoka. Of course fitness ilikuwa chini, lakini tunaongeza wataalamu zaidi.
Wataalamu.
Tunahitaji Yanga ile ambayo wanasema kila kukicha ni Yanga ya ubingwa, Yanga ya ushindi.
Okay.
Kwa hiyo mambo kama hayo.
Okay. Na rejea dakika chache zilizofuata nalipa bili hapa, tarejea na mnyama Simba ambaye yeye atakuwa anashuka dimbani siku ya kesho.
Kipenga Extra. Kipenga Extra.
90.9 East Africa Radio Iringa.
East Africa Radio.
East Africa Radio, together tunawakilisha.
Usitoke. Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill. Dakika 0 tu. Tunarudi.
Vibe. Watu wangu wana bonge la vibe, tunalia msha na vibe, yani bonge la vibe. Vibe iko full, vibe iko fresh, vibe kila kona, wanangu no stress. Vibe ni kijanja, chimbo la vijana, Vodacom bwana, huku vibe limetisha tena ile kabisa kabisa, sio vibe la kupita pita. Oya vibe ni maisha maisha. Oya huku ni bonge la
Oh yeah, Vibe ndio platform ya vijana kutoka Vodacom. Mtu ni connection bwana, na ukiwa na connection la Vibe basi life iko full kinoma. Kama wewe una miaka chini ya 28, jiunge na Vibe leo na ufurahie bando za kinyama, ofa na vifaa janja na maunyama mengine mengi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kujiunga. Mtu ni connection, Vibe ni balaa.
Vodacom, pamoja tunaweza.
The feeling of good music.
Congratulations, my friend.
Baby, don't whine pan your seat, come give me that. Jump up on my body like animal.
No limwata, oh shata, shata. No
Travel around the world, I know cost. But if I climb the train, it don't pass you. Travel around the world.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Madini.com.
Elimu ya kutafuta maisha utaipata vizuri, utaenda shule watakufundisha physics, biology, chemistry, kila kitu. Lakini kwenye elimu ya namna ya kuishi ndio kinakuja kipindi cha Madini.com hiki.
Madini.com ni show ambayo it's very unique, yani. Ina ideas nzuri sana.
Ni taarifa na maarifa vina combine pamoja, kwa sababu ndani ya taarifa pia kuna maarifa.
Taarifa na maarifa Madini.com, manake each one teach one, kila mmoja ni teacher, kila mmoja ni denti.
Ambaye hiyo kijana inaitwa Madini.com,
na inatokeaga kwa wiki mara moja tu, Jumamosi saa 9 alasiri hadi saa 10 jioni.
Yuko East African Radio nukta mwisho wa kunukuu.
Ana control kabumbu ile Madini.com. Madini.com bado na kabumbu ile.
Enjoy muziki mzuri, taarifa na maarifa.
Wow. Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Yes, baada ya kulipa bili tumerejea tena, tupo live wakati huu kupitia YouTube account yetu East Africa Radio, lakini bila kusahau pia EATV wakati huu unatupata live, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii tupo live pia Facebook kule. Zungumze hapo sasa, of course na Mjata.
Yep, sasa tunazungumzia timu kubwa.
Timu kubwa.
Okay, tunazungumzia Simba, tunazungumzia timu kubwa.
Timu ya robo finali.
Nitaje sababu mbili tatu kidogo zinazothibitisha kwamba sisi timu kubwa. Wenzetu Young Africa walicheza mechi na Al Hilal hapa. Nchi kama nchi kulikuwa hakuna chochote. Lakini kwenye mechi yetu iliyofuatia nchi ikatangaza kwamba kuna vitu viwili tu. Cha kwanza kupiga kula, cha pili kwenda kushangilia Simba. Umenielewa? Leo Young Africa wanacheza. Hakuna chochote kinachoendelea kwenye Of course tumetoa baraka.
Mmetoa baraka kwanza watu wa Simba.
Sisi kesho Simba tunacheza. Lakini nchi kama nchi, sikiliza basi. Nchi kama nchi inatangaza kwamba tukishamaliza kucheza Jumapili, Jumatatu hamna kazi. Maana yake ni siku ya uhuru. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapo umeshagundua kabisa kwamba ni ukubwa gani ambao Simba tunao.
Jumatatu ni
tarehe 9 Desemba. Kwa hiyo ni kwamba tumeshashinda.
Ile siku tarehe 26 wakati anacheza kwenye kampeni zao walisema bwana tarehe 27 hiyo ni siku ya kupiga kura.
Wanasema wao sasa, lakini ile ilikuwa siku maalum kwa ajili ya Simba kwa sababu kulikuwa kuna vitu hivi viwili, kupiga kura na Simba kucheza. Basi hakuna chochote.
Kwa hiyo tukapata
na Jumapili kesho baada ya Simba kucheza, Jumatatu hakuna kufanya kazi. Watu wanasherehekea ushindi wa Simba. Ndio ujue kabisa kwamba ukubwa wa Simba uko wapi.
Wote mkapasuka.
Na la mwisho na la mwisho ukiangalia kwenye kundi la Yanga ambaye ni anayeongoza kundi ni TP Mazembe.
kesho labda Simba
Kwenye kundi la Simba anayeliongoza kundi ni Simba Sports Club. Hapo inamaanisha nini? Ni kwamba sisi ni wakubwa. Maana yake ni kwamba kwenye zile timu nne kuna kitu kinaitwa poti. Umenielewa eh?
Wakubwa lakini walikuwa na katabu la kucheza shirikisho. Sasa hizi wenyewe mmeenda.
Nisikize kwa makini, nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini. Unapozungumzia kitu kinachoitwa poti, zile poti sio kwamba unawekwa tu. Umenielewa? Kuna alama pale, pointi. Umenielewa?
Yes.
Simba nafasi ya kwanza, CS Fox nafasi ya pili, Constantine nafasi ya tatu, Bravo nafasi ya nne. Hukai tu pale. Unakaa pale kwa sababu ya pointi. Ukija kwenye kundi la Yanga, TP Mazembe nafasi ya kwanza, Yanga nafasi ya pili, umenielewa? Wanaocheza nao hapa nafasi ya tatu ya mwisho. Kwa hiyo ni kwamba hivi vitu haviendi tu. Ndio maana nikasema hivi, Simba tunazungumzia timu kubwa kwa sababu kwa kila kitu.
Constantine kwanza nani hakuogopi?
Kama nilivyokuwa
yani wewe ushatengeneza ile fear factor kwamba Constantine aanze kumhofia mnyama huyu. Na yeye kula anaongoza ligi.
Kama nilivyokuwa nimekwisha tangulia kusema.
Unapokwenda kucheza na mtu ambaye umemzidi kila kitu, wewe hutakiwi umuogope, yeye ndio anatakiwa kuogope.
Ndio.
Yaani upo uwezekano sasa sisi Simba tunazungumzia kwamba tunakwenda kucheza vipi na Constantine. Wakati huo Constantine anafikiria atacheza vipi na Simba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukija kwenye uhalisia Simba tumewazidi Constantine kwa kila kitu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi siwezi kukaa hapa nikawa na hofu eti nakwenda kucheza na mtu ambaye nimemzidi kila kitu.
Mnyama anashinda game.
Yaani of course hiyo haina mjadala.
Tushamaliza.
Yaani hiyo haina mjadala hiyo.
Aya, Saleh Mrinja bwana anasema watu wa Sumbawanga shazibariki Simba na Yanga katika mechi zao za kimataifa. Kwa hiyo weekend hii bwana huko Algeria bwana, yamkini tutusubirie ushindi kwa clubs zetu. Lakini Jobu Nzigi anasema kwamba God bless Tanzania. Julius Isanga anawatakia pia Yanga leo kushinda. Huyu ni Balotelli pia anatokea Iringa kule mashine tatu. Lakini pia Focus Sakadudu Nyangasa anasema kwamba kutokea Morogoro, Mvomero, anasema kwamba Magunga, ila kwa sasa yupo Tabata shule kwa wakati huu. Kila laheri wananchi siku ya leo. Isaac Ngando anasema kwamba kutoka Iringa anaitakia Simba ushindi. Francis Kiwera anasema kwamba Kipenga tupo poa wakati huu na anaitakia ushindi Young Africans leo. Omari Mgaya, of course huyu bwana kutokea Zanzibar, mnyama unyamani kama kawaida na tutashinda kwa nguvu moja. Lakini Bulimbe anasema bwana Chesaga kutoka Ukerewe kule anasema kwamba Yanga leo wanampiga Mwarabu. Alfani anasema kwamba tupo nanyi mpaka tamati. Lakini pia Omari Mgaya anasema kwamba Simba damu. Alfani pia okay, amerudia pia ujumbe wake. Isaac Ngando of course nao amerudia ujumbe wako. Lakini Jackson Musa anaitakia kila laheri MC Alger leo. Anasema mbele mwiko nyuma saa 4 usiku, hata goli moja linatosha sana. Abdalla Ali anakubali sana wanayo of course Wabaka na Argentina. Ronaldo ni sawa na Mbappe tu, hamna kitu. Hatutokea mwanadamu mwingine atakayechukua Ballon d'Or 8 hadi dunia ikiisha. Nasibu bwana Sebuka sawa, wala wakati huu ni muda wa mazingaombwe, timu zetu kuweza kushabiki. Of course ushabiki tutaweka pembeni. Saidi Kusekwa, shukrani, nimeona ujumbe wako. Lakini pia Jackson Musa nimeona ujumbe wako. Lakini Abdalla of course Ali Jafari Kopo, Magnus Matias, Stanislaus Johnny, Juma Mohamed, Jackson Musa, lakini pia na ujumbe wa Tanzania. Shukrani pia kwa Broki Tiger, Rajabu Ahmad, Amina Libisa, of course Mwanakia Biatio, nimeona pia na ujumbe wako. Shukrani sana pia kwake Bigi Mpiana, Geoffrey Mlegi Msimu, Isa Mtete. Shukrani bwana. Tunaungana na Wastara Msese kutokea Kigoma kule ambako mkutano mkuu wa bodi ya ligi unafanyika kule. Wastara,
Brain Mfugole.
mambo vipi bwana? Mama Migebuka.
Naona umenimetiza, si ndio?
Bwana upo live bwana Kipenga Xtra wakati huu hapa, tuna dakika kama mbili tu la wewe hapa. Nini kinachoendelea wakati huu kuhusiana na mkutano mkuu wa bodi ya ligi huko Kigoma?
Kinachoendelea hivi sasa ni hotuba ya mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu Tanzania kwa maana TPLB, kwa maana namzungumzia Steven Mguto ambaye hivi sasa anaelezea kile ambacho kimeazimiwa ama wamekidiskasi katika mkutano huu hapo wa 11 wa bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB.
Okay, na vitu gani ambavyo vinatajwa kwamba vinaweza kuzungumzwa kwa siku ya leo, vile ambavyo umesikia tu kwa mbali?
Kabla ya vitu hivyo, kwa maana ya mkutano tangu jana jioni, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo alipata kutupatia wanahabari zile ajenda 11 ambazo zinakwenda kujadiliwa siku hii hapa leo, ikiwemo kuhakiki akidi, kufungua mkutano, kuthibitisha ajenda na mengine mengi, ikiwemo pia taarifa ya utekelezaji wa kamati ya uongozi, lakini taarifa ya hesabu za fedha zilizokaguliwa kwa mwaka 2023, kupitisha bajeti ya mwaka 2025, uchaguzi na kufunga mkutano, ndio ajenda ambazo zimejadiliwa. Lakini kuna mambo mengi ambayo ameyazungumza mgeni rasmi katika mkutano huu hapa 11 wa bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB, kwa maana namzungumzia rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF Wallace Karia. Amezungumza mengi sana. Hivi sasa ukiwa unaingia mitandaoni, hata katika peji zetu za East Africa TV na EA Radio, utaweza kuona vingi ambavyo amevizungumza, na kwa uchache pengine ama kwa haraka kuvigusia, amezungumza kuhusiana na jambo kubwa kabisa katika soka la Tanzania, kwa maana klabu zinazoshiriki ligi kuu anahitaji zifanye haraka, kila klabu iweze kumiliki angalau uwanja wake wa mazoezi. Anasema anafahamu ni shida kumiliki uwanja wa kuchezea ama uwanja wa mechi, lakini anaona ni aibu na ni fedheha soka la Tanzania kwa namna ambavyo linaendelea kupiga hatua, alafu mpaka hivi sasa klabu za ligi kuu nyingi hazina viwanja vyake binafsi vya mazoezi, vinaendelea kuomba na vinaendelea kukodi.
Nakushukuru sana Wastara Msese. Baadaye kwenye Kipenga saa 1 ile hapana shaka utajuza taarifa zaidi ya kile ambacho kitakuwa kimejiri kwenye mkutano mkuu wa bodi ya ligi.
Asante sana, nawashukuru sana kutokea hapo Dar es Salaam Mikocheni.
Usisahau bwana Migebuka bwana kuja nayo.
Sawa.
Okay, Wastara Msese mwenzetu ambaye yupo kwenye kufuatilia kile ambacho kinachoendelea kwenye mkutano mkuu wa bodi ya ligi ambao unafanyika kule Kigoma. Mwalimu wangu mmoja akata anafundisha football wakati huo nipo championship kule, akaniambia bwana, Kigoma ni mbali, barabara chuma, usafiri chuma. Anakwambia kule unafunga safari, sio unasafiri.
Lakini umbali wa sehemu inategemea unatokea wapi.
Unatokea wapi? So unatokea Mbeya.
Hapo sawa.
Okay bwana, tumalize sasa utabiri wenu. Maana mwisho wa siku lazima tujue kabisa matokeo.
Wakati mwingine unasema utabiri, lakini mimi nazungumzia uhalisia.
Uhalisia.
Naposema kwamba Simba tunakwenda kushinda, huu sio utabiri. Nazungumzia Simba tunakwenda kushinda kwa sababu ya ubora wa timu niliokuwa nao. Kwa mimi nahakikishia kabisa kwamba Simba leo tunashinda. Naposema tunashinda, Yeah, of course, kesho Jumapili.
Hiyo kesho hiyo. Leo mwananchi au amehamia Yanga.
Leo
Movic amehamia Yanga.
Leo wananchi. Namaanisha kwamba Simba kesho Jumapili saa 1 jioni.
Mvishe jezi unavyoondoka.
Simba kesho Jumapili saa 1 jioni tunakwenda kushinda hii mechi.
Movich.
Afu mimi nimkumbushe Mjata kwamba sisi tuko kwenye ndoa. Yeye hayuko kwenye ndoa. Hawezi kunishauri chochote. Yeye ni timu ndogo. Michuano ambayo anashiriki kule hakuna bingwa hata mmoja wa nchi yake. Sisi huku tunashiriki mabingwa. Kwa hiyo anapiga tu makelele hapa. Angekuwa mkuu angekuja huko. Sisi wananchi leo Wawekezaji kama kawaida kupitia Mobit ile Movich Betting Tips, na jana tumefanya vizuri.
wawekezaji hapa nitakusikia.
Leo bwana Dar es Salaam Young Africans anaenda kushinda si chini ya magoli 2. Amini maneno yangu.
Eti.
Oya mzee mkeka Jeff Master, mnaelewa wanangu eh. Wewe kama una beti usiogope. Goli 2 tu ni mwanangu zinatosha. Na mtanitafuta baada ya mpira.
Haya bwana, dakika za nyongeza bwana.
Dakika za nyongeza kwenye Kipenga Extra.
Yes, dakika za nyongeza kwenye Kipenga Extra ya East Africa Radio lakini na EATV. Leo bwana ni Merseyside Derby. Abogasti. Yes, hii ni mechi ya mwisho kabisa ambayo itachezwa pale Goodison Park. Baada ya hapo tutaangalia maisha mengine, maanake Everton wanahama. Lakini kijaribu kuangalia taarifa zilizopo kama hii mechi wameicancel ya Everton dhidi ya Liverpool. Japokuwa performance ya Liverpool bado kuna watu wana imani kwamba Liverpool kuwa bingwa. Of course uwezekano ni mkubwa sana. Unaungana nao?
Yeah, Everton haipo kwenye ubora mkubwa kwa msimu huu hapa. Kwa hiyo naweza nikaa ni mechi ambayo ni dabi lakini inatabirika. Wanasema dabi huwa hazitabiriki, lakini kwa dabi hii inatabirika. Na Liverpool yuko ahead ya Everton kwenye kila kitu kwa msimu huu hapa, kuanzia idadi ya magoli waliofunga, nafasi walizotengeneza, idadi ya pointi walizokusanya, ushindi na hata mechi walizopoteza. Kwa maana hiyo ile neno dabi linabaki kuwepo, lakini inatabirika kwamba Liverpool ana nafasi kubwa ya kuondoka na ushindi. Kwenye mbio za ubingwa bado nilikuwa na count mechi 4 dhidi ya mshindani mkuu ambaye ni Man City. Licha kwamba Man City ipo nafasi ya 4 nyuma ya Chelsea na Arsenal, lakini kwangu bado na count ndo mshindani mkuu wa Liverpool kutokana na consistency yake ambayo huwa anaonesha pale ambapo mbio za ubingwa zinaanza rasmi kuanzia Disemba kwenda Januari na mpaka kwenda kumaliza ile Mei. Kwa hiyo kwangu mimi bado na count mechi nitakavyoona namna atakavyo Liverpool ataendelea kuchukua point na huku wengine wakiendelea kudondosha. Kama naye ataingia kwenye kudondosha kama alivyofanya mechi iliyopita, bado ubingwa uko wazi, hususan kwa mechi 24 ambazo zimebaki. Bado huwezi kusema leo kwamba moja kwa moja Liverpool anakwenda kuchukua.
Okay, taarifa ambazo zipo kwa wakati huu zinaeleza kwamba kuna sababu za hatari au za kiusalama zaidi karibu na kwenye mji ambao game